Wewe, haujui hiyo wimbo? Umeenda kanisa siku nyingi, nini kinakufanya usiolewe? Msichana mrembo. So this day I was going to take two videos. I'm just done taking the first one. Ilikuwa kuhusu respect and how you ensure people are going to respect you in life. Mwache kusema, especially when you know uko na say kwa maisha ya mtu, uko na pesa. Stop saying, "Ah, huyo mtu hana do, hata ukikosa kumlipa leo hatajali, ah, he can wait." Ama unakopeshwa pesa unasema, "Ah, sinisumbue hata yeye." Like communication is good. Wakati unajua una owe mtu pesa na huna, si lazima umzimie simu. Communicating is all they need. Like unamwambia huna and you're working on it, but kuzima simu and then you go missing in action, it not only brings you trouble, but pia inafanya watu wasikuheshimu, because hata akiulizwa kukuhusu na mtu mwingine atapatiana sifa mbaya. Yeah. The other thing was about your goals. Somebody, I got this from a patient. Alikuwa anasikia kuwa worried because she doesn't take her life seriously. Anaona maisha inasonga and some things, hata when it comes to her exams at school, exams zinakuja hajasomea, things like that. It's not just her. That's why I'm taking this. That's why I'm recording this, because I know it affects so many people. You make something, you sit down and decide on something, and then unakuta hiyo time imefika na hakuna kitu umefanya. Maybe una plan kununua kitu fulani by the end of the month, and then mwezi unaisha na hakuna kitu umefanya. So that's what I want to talk about today. Now, there's something called a process of something. Now, there's a process of a certain goal in your life. As much as people have dreams, kuna vile they forget to concentrate on the process. You might say you want to buy a television which costs 50,000 at the end of the month, and then you sit down, unajipanga vizuri sana, unasema if I save 2,000 per day nitaweza kununua hiyo TV, nifanye kila kitu, kuiweka kwa nini, kuiweka kwa wall, everything will just be perfect. But then siku inaisha, you didn't like figure out your 2K itatoka wapi within the 24 hours. So that's where people go wrong. You don't concentrate on the process. You want to come up with so many ideas, so many dreams, and unajiburden, but unasahau kuna process ya kitu. So you only fail because you get surprises in life. Wakati huja plan kitu, maybe umeplan kupata a certain boyfriend by the time you're 25 years, maybe umeplan kuolewa na pastor by the time you're 25 years. And leo uko 23 years, you're not going to church, you're not doing anything related to a church or to Christianity. So how on earth are you going to bump into a pastor? It's impossible. Now you hit 25 na bado hujapata pastor, unasema life is hard, unaanza kujirudia zile decisions ulikuwa umemake. But it becomes easy wakati umeketi chini ukastrategize, ukasema, okay, I want to get married to a pastor, so how will I meet him? If I start today by dropping those friends who are not saved, by dropping some things in life so that I can be associated with more people who are saved, you see. That's the process. And another thing, I want to use an example of another goal you could be having. Most people huwa wanakuwa na goals za kupata pesa in life. Now, maybe you've started a business, umesema, naweza anza biashara ya kuuza nguo. Yeah. And nitaifanyia mahali fulani, so unatafuta pesa, capital yako, but kuna kitu moja huwa unakosa kufanya, like people don't sit down and strategize, wanaona and visualize about the business. Unaona ukianza kuuza nguo lazima kuna siku kutanyesha, so maybe ni mtu alikuletea idea akakwambia, "Bedhi, mimi naendanga majuu, naweza kuleteanga dresses kwa sababu dresses huko ni cheap, naweza kuwa nikikuletea." So umeketi chini umesema, okay, huyu msee ataniletea dresses, but unasahau there's that part of, okay, ataniletea dresses, but kuna siku kutanyesha, so where will I get the jackets? You get me? Yeah. Now when you sit down and concentrate on the process and visualize, You're likely not to get surprises when you've started your business. But when you've not visualized on anything, unaanza biashara, unaanza na hizo dresses, and then kunanyesha, customers wako wanashindwa, kwani huyu hatrend, haoni kunahitaji nguo type ingine, na unajikuta huna jackets, ama mahali unaenda kununua hiyo stock unakuta hawana quality ya zile vitu huyu beshte yako anakuletea. So unakuta customers wako wanaanza kukuchongoa, wanaanza kuhepa, things like that. Just concentrate on the process, and you need to know vile unajiambia by the time inafika 2020, by the time inafika 2021 haita fly. Process ndio kila kitu. What you're doing today will determine kama hiyo 2021 ita turn out vile ulikuwa unataka. Because if you knew very well that unataka kuenda town and ukichukua gari namba fulani itakufikisha town, and ukitoka mapema like 2 hours earlier lazima utafika ile time ulikuwa unataka, then trust you me, even if an enemy comes and curses you, if any person tries to throw stones at you, bado utafika town because you had sat down, ulikuwa umejua jam itakuja and you woke up early, ulikuwa unajua unaweza kosa gari, so you also created that time ya kusimama kwa stage, things like that. But wewe umesema utafika town saa 2, but huja consider kutakuwa na jam, huja consider hizo vitu zote zenye ziko involved kwa you travel to town. So when you go to the stage, unasimama, unangoja gari huioni, you start getting frustrations and unachelewa because utakuta jam yenye huko umepangia, uliamka late, uliamka saa 1 because unajiambia from home to town is only 1 hour. So that is what happens when you don't concentrate on the process. You want to do something that you're so sure about, but unasahau ile decision na make saizi counts to your future. Yeah, it counts to what you have planned for your future. Yeah, so till next time, have a great time and a nice time. Yeah, tutaongea. And if you're having issues and you need to talk to someone, niko hapa. Yeah, I need you to talk to me. Feel free, because I spend most of my time talking to patients. Yeah, I really care about you guys. My email is njerivirginia684@gmail.com. Yeah, also comment in the comment section. Uniambie nini naweza, if it's not anonymous, you can just comment there, nitakujibu pap. Okay, bye.